Israeli walioahidiwa na Mungu, it was already occupied land.
Ile nchi ambayo ilikuwa imeahidiwa ilikuwa ina watu tayari.
Kwa hiyo issue sio kwenda tu na kuambia nimekuja nina ahadi ya Bwana.
So the issue not going and say I've come and the promise of
Sasa Mungu ameniahidi atanipeleka mahali.
God promised me to take me somewhere.
Unafikiri itatokea tu?
You think it's just going to happen like that?
One hand faith, one hand weapon.
Hapana, mkono mmoja ni imani, mkono wa pili ni silaha. Nakwambia ukijua jambo hilo utafanikiwa katika maisha, utafanikiwa katika huduma, utafanikiwa hata katika mahusiano.
If you know that, you will succeed in life. You will succeed in ministry. You will succeed in even in your relationship. Watu wengi unaweza kusema, hujasikia mtu anakuambia hiki kitu Mungu aliniambia kabisa. Huyu mwanaume ni Mungu alinipa.
Some people tell you, God told me, God told me, this man, I'm sure, I fasted.
Yani, na uhakika nilifunga siku 7. Ni kweli ulifunga siku 7 na ni kweli Mungu alikwambia, lakini mizimu ilikuwa wapi?
This man, God told me, yes, you fast, but where were the ancestral spirits?
Shangazi zako walikuwa wapi?
Where were your aunts?
Wachawi walikuwa wapi?
Where were the witches?
Wasoma nyota walikuwa wapi?
Where were the astrologers?
Wanajimu walikuwa wapi?
Where were the astrologers?
Wapunga pepo walikuwa wapi?
Where were they, astrologists?
Yani wakae tu pembeni wakuone, hey, anaenda kwenye ahadi za Bwana, anaenda kwenye ahadi za Bwana, huku anakupigia vigelegele.
They are just there seeing you are going. Is going the promise of God, is going, and they make a relation for you.
You are finished.
Umekwisha.
One hand, faith.
Mkono mmoja ni imani, mkono wa pili vita, vita ya makini, vita na silaha.
Another hand, serious war, serious weapon, serious weapon. That's how Israel occupied the land.
Ndivyo hivyo ambavyo waliweza kupata ile ardhi.
Vita zikapiganwa, Israeli wakaingia, wakaichukua nchi.
The battle were there. And Israelites got there. They captured the land.
Sikiliza, ndivyo walivyochukua nchi ya Wakanani, ndivyo walivyochukua nchi ya Wahiti, ndivyo walivyochukua nchi ya Wayebusi, ndivyo walivyochukua nchi ya Wagirigashi, ndivyo walivyochukua nchi ya Waperizi.
Listen. That's why they took the land of Canaan. Then they took the land of the Hittites. They took the land of the Jebusites. How they took the land of the Girgashites. How they took the land of the Perizzites.
It was not just I'm here, I am man of God, I come from nowhere, it's my land.
Haikuwa tu mimi mtumishi wa Mungu natoka sijui wapi.
No, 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 no. They were occupying the land with a serious faith
Waliteka nchi ile kwa kutumia imani thabiti na pia wakiwa na mapigano ya kiroho.
and with a serious spiritual warfare. Wengi hapa uchumi wenu umekamatwa.
Many of you, your economy has been tied.
Hata ile mnazopata sio ambazo Mungu anataka muwe nazo.
Even the money you're having, not what God planned for you.
Kuna watu wamekaa tu mahali wanaamua uishi.
Some people stay in a place, they decide how you live.
Wengi hapa maisha yenu yamekamatwa.
Many of you, your life is in a bondage.
Watoto wenu wamekamatwa.
Your children are pressed down.
Unaishi maisha ya kawaida, na wengine hadi kwenye ndoto mnaona mnavyoibiwa.
You live ordinary life, and some of you see how in the dream things are stolen.
Wengine hadi kwenye ndoto mnaona mnavyotekwa.
You see in the dream how you are arrested.
I am promising you in the name of Jesus Christ.
Na kuahidi katika jina la Yesu Kristo.
Not after today and after next service.
Sio baada ya leo, sio baada ya huduma ijayo.
Mungu atakupa uwezo wa kusimama na mkono mmoja imani
God will give us to stand with one strong arm and another arm battle.
na mkono wa pili vita. Mwambie shetani, umetuzuia tusome,
Tell Satan stopped us from going to school.
umetuzuia tusiolewe, umetuzuia.
You have stopped us from being married.
Tuna ahadi za Mungu.
We have the promise of God, yes.
Wengine tumengoja zitimie, ni mwaka wa 6 huu, ni mwaka wa 7 huu, tunangoja mambo yatokee.
Some of us we are waiting for them to come to pass. It's now the sixth year, the seventh year.
We don't see it manifesting.
We are waiting for things to happen. Lakini hatuoni ikitokea.
Yamkini umeegemea upande mmoja, una upande wa imani lakini hauna upande wa vita, na unafikiri mambo yanatokea kirahisi.
Peradventure, you are only on one side. There is a side of faith and the side of war. And things happen just like that.
That is number one.
Hiyo jambo la kwanza.
No matter what kind of promise you have from God, that promise will never come to pass through faith only.
Haijalishi kwamba una ahadi kiasi gani kutoka kwa Mungu. Hiyo ahadi haitakaa itokee kamwe kwa kutumia imani peke yake.
It must be faith plus a certain serious spiritual warfare.
Lazima iwe ni imani.
Haijalishi una ahadi kubwa kiasi gani za Mungu,
Regardless how great promise you have, simply don't think it's going to be as usual.
usifikiri itakuwa kawaida. Hii imewasababisha watu wengi wamekuwa wajinga.
This causes people to become stupid.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana anasema utakuwa milionea wewe, bilionea wewe.
God says, you'll become a millionaire. You are a billionaire.
Unasema
And then you'll rich.
amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
How he has answered the prayers. He has answered timely. He has answered timely. He has answered the wish of my heart.
Jamani, Yesu amefanya.
Oh, Jesus have done it.
Unasisimka hapo, unaondoka.
You are there emotional and you leave.
Ukimaliza kusisimka unarudi nyumbani kulala.
After finish that, you go home to sleep.
Usiku huo unatekwa.
The very night, you are taken captive.
Kwenye ndoto usiku huo wanakujia wanakuambia, hello, hello,
In the dream, they come. They take you to captivity.
give me even that prophecy.
They say, okay, nipe ule ile unabii.
Hata ule unabii ulionipa ulioupokea na kunyang'anya na huo.
If I grab even the promise you received in the church, you get out the vision, you complain.
Unatoka kwenye maono unanung'unika. Unasema mambo gani tena haya?
You say, what kind of things are these?
Baba aliniambia kabisa na nilifunga siku 3.
But Father told me completely. And I fasted for 3 days.
Yaani mpaka mtumishi anasema na mimi niliingia gharama.
Until the minister said, I paid the price.
Sasa mambo gani haya?
But what manner of things are these?
Unaegemea upande mmoja, upande wa imani peke yake, na umeshindwa upande wa pili, kitu kinachoitwa spiritual warfare.
You only lean on one side, on the side of faith alone. You have failed on the other side. What tunachokiita vita ya kiroho.